Tukiachana na ziara hiyo ya kikazi ya Rais Magufuli mkoani Arusha, sasa tuangazie sekta ya elimu ambapo Baraza la Mitihani Tanzania NECTA limetangaza matokeo ya mtihani wa kitaifa wa darasa la 4 ambapo wanafunzi 869,057 kati ya 977,886 sawa na asilimia 88.87 waliofanya mtihani huo wakifaulu somo la sayansi na kuanguka somo la Kiingereza. Matokeo hayo yanaonyesha ufaulu kwenye somo la sayansi ni wa asilimia 89.44 na ufaulu wa kiwango cha chini zaidi kwa asilimia 65.67 ukijitokeza kwenye somo la Kiingereza. Mwandishi wetu Immaculate Kilulia ana taarifa ifuatayo.
NECTA imeanza upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 kuanzia mwaka 2015 kupitia mtihani uliofanyika Novemba 25 na 26 mwaka jana. Wanafunzi 108,829 sawa na asilimia 11.13 wakipata alama ya daraja E lenye ufaulu usioridhisha. Miongoni mwa wanafunzi waliosajiliwa na kufanya mtihani huo, wavulana ni 467,675 sawa na asilimia 93.16 na wasichana ni 510,211 sawa na asilimia 95.32, huku wanafunzi 59,419 sawa na asilimia 5.73 hawakufanya mtihani kama anavyobainisha katibu mtendaji wa NECTA Dr. Charles Msonde.
Kati ya wanafunzi 977,886 waliofanya ni wanafunzi 869,057 ndiyo wameweza kupata alama za madaraja A, B, C na D. Lakini wanafunzi 108,829 sawa na asilimia 11.13 wamepata alama za daraja la E lenye ufaulu
Je, ni mikoa ipi iliyofanya vizuri katika upimaji huo?
Mikoa 10 iliyofanya vizuri zaidi ni Dar es Salaam ukiwa wa kwanza, Iringa wa pili, Kilimanjaro wa tatu, Njombe wa nne, Arusha wa tano, Tanga wa sita, Geita wa saba, Kagera wa nane, Mwanza wa tisa na Shinyanga wa 10.
Baadhi ya shule zilizoingia 10 bora kitaifa ni Alliance, Tumaini na Furaha za mkoani Mwanza, Tusime ya Dar es Salaam, Waja Spring ya Geita, St. Peter na Kaizirege za Kagera, Acacia Land ya Tabora, Imani na Ebeneza za mkoani Kilimanjaro. Immaculate Kilulia, Star TV, Dar es Salaam.